Kutokana na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa vijana wilayani Kilwa mkoani Lindi, hasa kwa kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Tanzania, Shehe Sharifu Salim amewaasa vijana kudumisha na kuzingatia maadili mema kwa kuepuka kutumika kwa kufanya vurugu katika kipindi cha mchakato wa uchaguzi mkuu. Ameyasema hayo mara baada ya kukithiri kwa matukio ya uhamasishaji kwa vijana kwa kutumia mitandao hiyo ya kijamii kwa kupotosha jamii zao kwa kutumia matamshi mbalimbali. Hivyo amewataka vijana kuchagua marafiki wema wenye kuelimishana na kukumbushana kulinda tunu ya amani iliyoko nchini kwetu.
Kwa majina naitwa Sharif Salim, mkazi wa Kilwa Kivinje. Ninapenda sana kuzungumzia leo hii masala mazima kuhusiana na swala zima la uharibifu wa maadili. Uharibifu wa maadili katika jamii na hususan sana sana katika kipindi hiki kilichotukumba cha siasa. Yote haya yanapelekewa na watu waliokuzunguka wewe. Mwanadamu lazima aweze kumchagua rafiki aliyekuwa bora, rafiki anayemwelekeza kwenye masala ya khairati, rafiki anayemwelekeza kwenda kufanya amali zilizokuwa nzuri. Sasa haiwezi ikafikiria mahala kuwa rafiki wewe anakushawishi kuingia katika tasnia ambayo wewe hauijui, akakwambia Mwafrika asili yako wewe ni kupiga lamri, basi wewe ukataka kuingia moja kwa moja kwenye masala ya lamri na ile hali ya kuwa haujui lamri ni kitu gani. Rafiki huchaguliwa kwa wema, kwa sababu kuna watu wanasema acha nife na matatizo yangu mimi kiume. Hakuna kufa na matatizo, lazima uwe na rafiki aliyekuwa mzuri. Allahu Rabbul Izza Jalla Jalalu anasema katika Suratul Furqan aya ya 28 kama sikosei, ya wailata laitani lam attakhidh fulana khalila, ole wangu, laiti nisingemfanya fulani kuwa rafiki, kwa sababu ya amempoteza tayari. Yule rafiki amempeleka katika njia ambayo kwamba sina salama. Rafiki anakunasihi wewe kuingia katika siasa maskini, lakini haujui siasa ni kitu gani. Rafiki anakuchukua leo hii kwenda katika madanguro, kwenda kwa wadada wanaojiuza. Unajua ni jambo linalomchukiza Allahu Rabbul Izza Jalla Jalalu, lakini bado unaenda kubobea katika masala hayo. Linakuwa sio jambo zuri katika ulimwengu huu tunaoishi.
Kwamba vijana wengi wamekuwa wakitumika kama ulivyosema kwamba hatupendi kujiuliza hasa mbele yake kutakuwa na kitu gani. Wengi tumekuwa tukifuata mkumbo. Katika kipindi hiki tulichokuwa nacho hiki, kuna athari gani vijana kutumia mitandao ya kijamii katika kuelezea hisia zetu?
Athari iliyopo katika kutumia mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, bado ninazungumza kwa kusema kuwa si vizuri kuliingia jambo ambalo hauna elimu nalo. Mfano sasa hivi kuna hizi kauli zimeshamiri sana katika umma. Watu wanasema kuwa no reform no election. Mtu mwingine anakuja anasema kwa kauli labda Oktoba hatutiki, ndio kauli zilizopo, sio? Wengine wanasema Oktoba tunatiki. Sasa wewe inatakiwa uangalie kati ya no reform no election ni nini ambacho kwamba kina maslahi baina yako wewe na Mungu wako, na uangalie katika hii Oktoba tunatiki ama hatutiki, uangalie baada ya wewe kutokutiki yatapatikana madhara ya aina gani, kwa sababu lengo na makusudiwa kumpata kiongozi aliye bora ni kuiangalia amani ya nchi. Bila kuipata amani, wewe hautokaa na familia yako. Kama ulikuwa unakula ugali samaki, utakuwa unaulia barabarani na huenda ukaukosa kabisa. Vita si nzuri. Tuwaangalie ndugu zetu hapa Msumbiji wanavyopata shida, tukiwatizama ndugu zetu hapa Kongo wanavyopata shida, Wapo Gaza mpaka sasa hivi tunahangaika kuwachangia hawa ndugu zetu, ni kwa ajili ya adha ya iman. Iman ni kitu kizuri sana. Iman huwa inatengeneza maisha sahihi ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anapochumpa mipaka kuingizwa kwenye formula ambayo yeye hayupo, akajikuta ameingia kwa sababu fulani, wameshika bendera wanakimbia, wanasema no reform no election, na wewe unaenda unajiunga katika ule mkusanyiko, au watu wanasema Oktoba hatutiki, na ukashika bendera kwa ajili ya kukimbia nayo barabarani, mwisho siku unavutwa ni kama mzoga. Mungu amemuumba mwanadamu ni mtu mwenye akili, na kama umeumbwa ni mwenye akili, ni vizuri ukatafakari hili suala linalohitaji kulifanya lina madhara kiasi gani katika umma, lina tatizo kiasi gani katika umma. Lengo na makusudiwa, mimi ninachowashauri vijana wenzangu, tushikamane na masala mazima ya kumtii Allahu Rabbul Izza Jalla Jalal. Ukishamtii Mwenyezi Mungu hautopetuka mipaka wewe. Ukishamtii Mwenyezi Mungu utamjua ni mtu gani sahihi. Mpaka hata kiongozi wetu akiwa anamwogopa Mungu, akiwa anamwogopa Mungu na mtume, pia na yeye atajua ni namna gani ya kuwaongoza hawa wananchi wangu walioko chini. Kwa hiyo mimi sipendelei sana kwa matumizi yanayotumika sasa hivi, yamekuwa ni kama masala ya udaku. Masala ya udaku si mazuri, mtu kuwa anachombeza jambo kulisambaza katika jamii. Unamkuta mtu amekaa ndani anaijadili siasa ile hali ya kuwa yeye haijui siasa. Kuna kulaiki, mtu ana comment kuandika vitu ambavyo kwamba havijui, mwisho siku mtu anakuja anaingia katika matatizo mabaya kabisa. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana watumie mitandao vizuri kwa ajili ya kuangalia masala yale yanayowafaa.
Kwa upande wake, meneja wa Mjengela Beach ambaye pia ni mdau mkubwa wa vijana wilayani humo, Amli Mwanadamu, ameeleza namna fursa ya uwepo wa idadi kubwa ya vijana katika kata ya Kivinje Singino itakavyowezesha na kusaidia kusukuma mbele zaidi maendeleo ya uchumi ya kata hiyo, wilaya sambamba na taifa kwa ujumla wake.
Unajua fikra ziko tofauti sana brother, fikra ziko tofauti, lakini wewe mwenyewe unataka uangalie. Kata ya Kivinje Singino kwa nini ni kata ya kisiasa? Hilo ndio swali natakiwa jiulize. Kata ya Kivinje Singino ndiyo kata yenye vijana wengi katika mkoa huu wa Lindi, naweza nikakwambia ni kata ambayo yenye vijana wengi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Boti moja ya uvuvi inachukua wavuvi 22 mpaka 23 mpaka 24. Boti moja ya wavuvi. Hapa kuna boti takriban 150, 160. Piga hesabu watu 200, watu 25 au 26 kwa boti moja, kwenye boti 200 tutakuwa na watu wangapi? Au ni vijana ambao wenye miamko ya kisasa hivi. Lolote ukiwaambia wale lile ambalo linaamsha amsha, wao ndo wanalipenda. Wakiamua kuwa Simba na kuwa Simba, wakiamua kuwa Yanga na kuwa Yanga, wakiamua kuwa Chadema na kuwa Chadema, wakiamua kuwa CCM, inategemea wewe umewatreat vipi na umewapa vipi hamasa wa kusupport, wanakusupport. Kwanza nataka utambue kata ya Kivinje Singino hii ambayo tunaishi sisi ni kata kubwa sana. Nikwambia kata kubwa, sijui kama unaelewa. Nazungumzia kata kubwa, halmashauri ya wilaya ipo kwenye kata hii ya Kivinje Singino, majengo mapya yanayojengwa. Stendi kuu ya mabasi wilaya ya Kilwa ipo katika kata hii ya Kivinje Singino, nazungumzia na Ngurukuru pale. Sijui umeelewa? Lakini pia tuna mahoteli mawili ambayo mabasi yakipita yanashusha watu pale, Starcom na Mashujaa, watu wanakula pale chakula. Lakini pia hospitali ya wilaya ipo katika kata hii ya Kivinje Singino, hospitali ya Kinyonga pale. Umeelewa vizuri sijui? Lakini eneo kubwa la wavuvi wengi ni kata hii ya Kivinje Singino, bandari ya samaki hapo Kivinje, na ndio eneo lenye boti nyingi zaidi Tanzania hii kuliko sehemu yoyote nyingine za uvuvi. Kwa tukizungumzia unapohitaji samaki, ukija hapa una uhakika wa kupata samaki. Issue kubwa ya haya unayoyaona ni connection na taarifa tu, na kuzipokea taarifa na kuzifanyia kazi. Yaani kila mtu akiwa active katika nafasi yake, vitu vinaenda brother, kabisa nakwambia. Vitu vinaenda. Kwa sababu asikwambie mtu kwamba serikali ya CCM sio sikivu. Brother, imetengeneza barabara kutoka Mtukula mpaka unafika Mtambaswala boda. Boda to boda. Imetengeneza barabara kutoka Tunduma mpaka unafika Mtambaswala huko. Kwa hiyo barabara zinatengenezwa kwamba wanaona na wanafanyia kazi. Sasa ndani ya hizi kata zetu huku ndani huku ambako sisi wenyewe tunataka tuone na tuseme, huku ndo kuna shida ya connection. Kuna shida ya connection, kuna shida ya kupuuza, kuna shida ya kuona huku kuna shida gani, ngoja tufanye hivi. Lakini kuna kata mbili, kuna kata ya Kivinje Singino na kuna kata ya Masoko. Kata ya Masoko Ndio kata ambayo mkuu wa wilaya anaishi pale na ndio boma sasa hivi liko pale. Wageni wote wanapotoka wako pale, ndio bandari ya samaki iko pale. Kuna mitaa mingi pale imepigwa barabara za kifusi, lakini Kivinje wamekosa hizo barabara za kifusi. Lakini pia na Ngurukuru hawana hizo barabara za kifusi. Lakini pia Somanga pia hawana hizo barabara za kifusi na miji mingine midogo midogo. Lakini kwa ukubwa wa mji kama wa Kivinje kuna kila sababu ya kuhakikisha miundombinu ya barabara inatengenezwa, kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo kila siku vinakusanya wageni. Unajua soko letu la dagaa sio soko la wafanyabiashara wa ndani, ni soko tunategemea Wanyarwanda, ni soko tunategemea wa Burundi na soko ambalo tunawategemea wa Kongo. Wanakuja kuchukua dagaa kupeleka huko, na uvuvi mkubwa wa dagaa unafanyika hapo. Lakini pia tuna magofu ya Kilwa Kivinje ambao ukiangalia magofu yale hata nani kule Bagamoyo hakuna. Magofu ya Bagamoyo yamekarabatiwa, yako vizuri kabisa kibiashara, mengine wanaishi watu. Lakini magofu yetu hapa yanakufa. Sasa kwa sura ilivyo ya Kivinje na fukwe za bahari za Kivinje, magofu ya Kivinje, historia ya Kivinje, ni mji ambao ukimpa mtu mwingine sehemu nyingine ni mji potential kabisa wa kufanya biashara. Na ndio maana nilikuwa naomba hata TAWA angekabidhiwa haya magofu, labda yangepamba moto yakawa kivutio cha utalii, mapato ya Kivinje Singino yakaongezeka, labda miundombinu ya Kivinje ingekaa vizuri. Mimi nafikiri halmashauri hii itakayoingia mpya, Mwenyezi Mungu aingize ikiwa salama, wakaiangalia Kivinje kwa macho 12 kwamba inahitaji ifanyiwe kazi kubwa ili ukawe mji wa kivutio cha utalii, ukawe mji ambao wa mfano kabisa katika Kilwa. Sababu nakwambia kitu, watu wote wanaokwenda Songa si Songo Songo kwenye visima vya gesi, hapiti masoko huyo mtu brother. Anapita Kivinje, anapanda fiber, anaenda Kilwa, anaenda Songo Songo, anaenda visiwa vya Nyuni, anaenda Ukuza, anaenda Somaya na Sanjovi. Wale wote wanapitia hapa. Sasa hivi sehemu kama hiyo ambayo inakusanya wageni wote unaiachaje kuwa potential? Unaiachaje kuitengenezea mazingira ikawa nzuri, ikawa ya kisasa, ambayo mtu akija ataona kabisa hapa serikali inafanya kazi, hapa serikali inafanya kazi.